Kwa jina naitwa Teresia Otaru, meneja uhusiano wa huduma za wanawake kutoka Benki ya Azania. Azania Benki tumefungua tawi letu hapa Njombe branch. Tumeweza kuja na kuwaletea wateja wetu huduma ambazo wengine wamekuwa wakizipata. Kwa hiyo Njombe kwa sasa wamefikiwa, na leo tuko hapa soko kuu la Njombe kwa ajili ya kuona wafanyabiashara na wakulima. Kama mnavyojua kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa wa kilimo, kwa hiyo na mkoa wa Njombe pia wafanyabiashara wengi pia ni akina mama. Akina mama wengi wamekuwa wakifanya biashara, lakini pia wanapata mikopo ile ambayo ni tunasema ni mikopo umiza. Azania Benki imekuja maalum kabisa kuwawezesha akina mama hawa, kwanza kuwapa elimu ya fedha. Wengi wanafanya biashara bila kujua. Sisi tunawapa elimu ya fedha, tunawapa elimu ya benki, lakini pia kikubwa zaidi tunawawezesha, tunawapa fursa tunazozitoa Azania Benki kwa ajili ya kuhakikisha wanafaidi na wanafanya biashara yao kitaaluma zaidi. Pia tumekuja leo hapa, tumeweza kutoa elimu ya fedha, elimu ya biashara, lakini kubwa zaidi tumeweza kuwaelezea wafanyabiashara wa soko kuu la Njombe fursa nyingine ambazo ni mikopo inayopatikana Azania kwa riba nafuu. Tunatoa riba kwa wanawake kwa riba ya 1% kwa mwezi au 12%. Riba ambayo tunasema reducing au riba pungufu, unavyotoa inazidi kupungua. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya mikopo ya kilimo ambao soko hili wengi ni wakulima, wafanyabiashara. Kwa hiyo tumekuja kwa wateja wote kuwaelezea huduma zetu ambazo zinapatikana benki na wao pia waweze kufaidi kama wengine wanavyoweza kupata. Azania Benki imejikita katika kumkomboa mwanamke kiuchumi, kumkomboa Tanzania kiuchumi, lakini zaidi kumpa elimu na kumwezesha aweze kufanya biashara ambayo inaleta tija kwake na kwa jamii nzima. Wanawake wengi wanakuwa wanaathirika sana na mikopo ya mitaani kwa kuwa kwanza hawajui kiasi gani wanachotakiwa kulipa. Wanachukua ile mikopo kutokana na urahisi wa kuipata bila kujua gharama wanazolipa. Mikopo ile mingi inaumiza kwa sababu wanapata mikopo ambayo ni ya riba kubwa sana kuliko biashara wanayopata. Kwa hiyo akina mama hao wamekuwa hata muda wa kukaa na kuangalia familia zao au muda wa kuongeza thamani kwenye biashara zao hawana. Muda mwingi akina mama wanafanya biashara kwenye stress, wakiwa wanahangaika na namna gani ya kuweza kulipa ile mikopo bila kuangalia manufaa waliopata kutokana na ile mikopo. Azania Benki kwa kutambua maumivu wanayopitia wakina mama ambao wanapambana kujikimu na wanapambana kujitoa katika uchumi, namna gani wanavyoumia, basi tumewaletea mikopo ya riba nafuu ambayo ni 1% kwa mwezi, ili akina mama hao waweze kuachana na ile mikopo ambayo ni mikopo umiza, waachane na ile mikopo kausha damu, wafanye mikopo ambayo itawawezesha kukuza mitaji yao, kukuza uchumi wao na kusimama wafanye biashara kwa furaha na kuona matunda ya kazi yao. Asante sana.
Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake mkoa wa Njombe. Leo tuko hapa na wajasiriamali wa mkoa wa Njombe, halmashauri ya mji wa Njombe, tukiwa na Azania Benki na Njombe Branch kwa ajili ya kuja kuwaelimisha wajasiriamali kuhusu biashara zao, wawekeje hesabu zao na biashara zao wafanyeje ili waweze kupata faida. Lakini vile vile leo Azania Benki watawapa maelekezo wajasiriamali hawa ya kupata mkopo, mikopo yenye riba nafuu. Kwa hiyo atakuja meneja hapa wa relation manager wa akaunti ya Wanawake Hodari Product, Wanawake Hodari Product ambayo itawasaidia wanawake katika kujikwamua katika biashara zao na kuendeleza uchumi wao wa mtu mmoja mmoja. Tunawaasa wanawake hasa ambao ndo wanakutana na changamoto kubwa ya mikopo umiza au mikopo ya kausha damu. Wanawake wengi wanaenda kwenye mikopo ya kausha damu ni kwa sababu mikopo ya kausha damu inatoka kwa muda mfupi, lakini mikopo ile ina riba kubwa sana mpaka 100%. Kwa hiyo biashara yake anayoifanya haimletei faida 100%, lakini yeye anachukua ule mkopo analipa riba kwa 100% mpaka atakapokuwa amemaliza. Kwa hiyo leo tunaona kama Azania Benki itakuwa ni mkombozi wa kuja kuwaokoa wakina mama hawa waachane na hii mikopo umiza au mikopo kausha damu, kwani wao na wenyewe wanatoa mikopo kuanzia 200,000 mpaka milioni 50 na wanatoa mikopo kwa vikundi, lakini kwa riba nafuu.
Basi wanawake wachangamkie fursa hii waweze kupata hii mikopo ya riba nafuu na waache kukimbilia kwenye mikopo ya kausha damu.
Kwa majina naitwa Agustino Matutu, ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara kutoka Benki ya Azania. Tuko hapa kuongea na wakulima na wafanyabiashara katika soko kuu la Njombe, na tumekuja hivyo kwa sababu tunaamini kwamba mkoa wa Njombe uti wake wa mgongo au biashara kuu kabisa hapa ni biashara inayotokana na mazao ya kilimo, na tunajua mkoa huu una fursa nyingi katika sekta ya kilimo, na hivyo uongozi wa Benki ya Azania umeona ni vizuri kuileta tawi hapa ili liweze kuwahudumia wakulima hawa na wafanyabiashara hawa katika sekta ya kilimo kwa karibu zaidi. Tunaiona fursa katika mnyororo wa kilimo katika mazao ya horticulture, kwa maana ya mazao kama parachichi na mazao mengine, lakini pia tunaona fursa kubwa kwenye mazao ya viazi, mazao ya mifugo na mazao mengine kama nafaka na mengine ambayo yanapatikana katika mkoa huu. Tunaamini kwamba uwepo wa Azania Benki katika mkoa huu utaleta chachu ya kukuza wajasiriamali waliopo kwenye mnyororo wa kilimo na biashara zingine zote zinazofanyika katika mkoa huu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchango chanya katika kuinua pato la mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kunyanyua au kuinua pato la mkoa na taifa kwa ujumla kupitia sekta ya kilimo.
Kwa majina naitwa Happy Nathan Mng'ong'o, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi Halmashauri ya Mji wa Njombe. Nimeshiriki kwenye kikao hiki au semina hii ambayo ilikuwa inatolewa na Benki ya Azania kwa ajili ya kutuletea au kutuongezea nguvu kwenye shughuli zetu za kuinua uchumi. Tunawashukuru kwa sababu wametueleza gharama zao za riba na namna upatikanaji wa mikopo. Tumeona riba zao ni nafuu ambazo zinaweza kutusaidia kama wanawake kutoka kwenye ile mikopo umiza au tunaita kausha damu, na tukajikuta tunainuka kiuchumi na tukafikia ndoto zetu au malengo tuliokuwa nayo kwenye maisha yetu tunayoishi kila siku. Ujumla, wakati mwingine imewakosesha usingizi wanawake. Wamekuwa tumbo joto wakati wote wakikumbuka kwamba kesho kuna marejesho, kwa sababu asilimia kubwa ya mikopo umiza unakuta unakopa leo, kesho unaanza marejesho. Umeuza saa ngapi utajua wewe. Kwa hiyo unaanza moja kwa moja kurejesha marejesho ya kitu ambacho hujakizungusha, kwa lugha nyingine nyepesi. Kwa hiyo na riba ile ni kubwa. Kwa hiyo unakuta mtu badala ya kupata faida anaumizwa. Na kwa nini aendelee kuumizwa? Kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo anahisi anaweza kupata ile mikopo yenye riba nafuu. Lakini kwa Azania nadhani watakuwa wametusaidia kuepukana na mikopo umiza. Nadhani serikali labda iweke ushirikiano na Azania, japokuwa na wao wana sehemu yao wanaitoa ile ya 10% kwamba itusaidie kama wanawake. Sasa ile inatumia sana vikundi, lakini watu wengi kwenye vikundi imekuwa changamoto, ndio maana wanakimbilia kwenye ile mikopo umiza. Kwa hiyo kama serikali itusaidie tu kuturahisishia, kutupelekea elimu na matangazo kwenye ngazi husika. Kwa mfano kama ni halmashauri ya mji, basi washushe taarifa kwenye ngazi za kata, na ngazi za kata zipeleke kwa afisa watendaji, na afisa watendaji basi watangazia wananchi wa mtaa husika au kijiji husika, watapewa taarifa na watapewa elimu juu ya hii mikopo ambayo haina maumivu wala haina gharama kubwa, na riba zao ni ndogo na nafuu. Mtu anaweza akafanya shughuli zake na uchumi wake ukakaa sawa sawa na ndoto zake.
Naitwa Josephina Anthony Mgimba na ni mfanyabiashara wa soko kuu Njombe. Faida nilizozipata kwa Azania kwenye mikopo ya Azania ni kwamba mkopo unachukua bila, ukiweka hela unatoa bila makato, haina riba kubwa, inatusaidia hasa wakina mama, tunakuwa wajasiri katika kazi zetu, tunakuwa tunajituma wenyewe kulingana na mafundisho tuliyoyapata, yanaleta moyo.
Wanaathirika kwa sababu riba ni kubwa na akina mama walio wengi, yani pale tujifunze, tuondokane na lile pale unapohamisha mkopo kutoka hapa kwenda, unachukua mkopo hapo unaenda kulipa deni pale. Unapoenda kulipa deni pale tena huku riba inaongezeka. Kwa hiyo kama tutajikita kwenye Azania, nadhani tutatoboa kina mama. Piga marufuku ndio, lakini kuna watu bado inawasaidia. Kwa mtu ambaye ana kipato anajiweza, bado inawasaidia kwa haraka, kwa sababu benki unachukua muda mrefu kuipata hela ili utatue tatizo. Kwa kule kwa haraka kidogo mtu inamsaidia, japo inaumiza, lakini tujitahidi tuondokane na hicho kitu.
You are watching Digital News Tanzania.